Naam, karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Kipaza kiko sehemu salama chini yangu. Kwa majina yangu naitwa Derek David Kahimba, unaweza ukaniita Caicedo wa Bongo. That's my wonder, my name. E bwana, mimi niko hapa katika mitaa ya stesheni Kaburi Moja. Nimekuja kwa ajili ya kukupasha na kukuhabarisha mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Na hapa mimi kushoto kwangu niko na ndugu yangu, si mwingine ni Salumu wa Young Africans. Tunakwenda kuzungumza yale ya kimichezo na burudani. Salumu, uko poa?
Ah, mimi niko poa, mia chini ya mia plus. Namshukuru Mungu, tuko tena Ijumaa Kuu leo. Mambo ni mazuri, bora bora.
Mambo yako bulbul.
Hakuna shaka mzee.
Heri kabisa.
Heri juu ya heri.
Uhakika bulbul.
Yaani burudani. Tuko vizuri kabisa, mia chini ya mia plus, unaweza kuongeza jelo kwa nzuri zaidi.
E bwana, ndugu yangu, basi nianzie hapa pasina shaka. Tuanzie hapa kwa upande wa klabu ya soka ya Young Africans. Kesho kibarua kigumu dhidi ya Tanzania Prison. Mnatarajia mchezo wa namna gani hasa kuelekea kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa raundi ya pili 2025-26? Salum.
Kwanza ni ukosoe wewe unasema mchezo mgumu.
Ligi kuu siku zote ni mbio za marathon.
Ligi kuu haiwezi kuwa ngumu. Ni mchezo wa burudani na starehe. Ni mchezo wa burudani na starehe. Sema kuna burudani nyingine kesho. Kesho kuna burudani Young Africa dhidi ya Tanzania Prison. Sio mechi ngumu, mechi ya starehe na burudani. Mechi ambayo itakuwa wazi, kila mmoja anahitaji kutafuta matokeo. Huyu mwenye kulinda atalinda, akitoja kuonesha gap yetu na wengine. Gap ya Young Africa na vilabu vingine, kwamba uwezo wao na sisi tunaudhihirisha ndani ya viwanja. Kwa hiyo kesho unakwenda kuona tofauti ya Yanga na Tanzania Prison. Kesho kuona tofauti ya Yanga na Tanzania Prison.
Kesho tunakwenda kutazama
Ndio maana kwamba mechi nyepesi, ni mechi ya starehe na burudani.
Inaonekana mmefamilia kweli raundi hii ya
Tumedhamiria kwa sababu lengo letu ni kutetea ubingwa wetu, kurudisha heshima ya Yanga Afrika ndani ya nchi hii. NBC bila kuwa bingwa kuwa Yanga, hakuna mwingine kumiliki vikombe hivi.
Eh?
Hakuna mwingine. Wanaviweka wapi? Eh? Derek, wanaviweka vikombe. Tuna uwezo wa kuweka, tuna ofisi, tuna klabu, tunasema kwa kombe. Huyo mwingine achukue kombe anakipeleka wapi? Hata ofisi hauna. Kwa hiyo tunaamini raundi hii ndio raundi ya sisi kwenda kutetea kombe letu na kuonesha ubingwa wetu. Kwa nini tumetoa Yanga Afrika mabingwa nchi hii? Tunatetea kombe letu.
Bwana, jana mmewaona majirani wamemfunga mtu wa Gosi wa Kaya chuma 2-0. Watu wakalala na hiyo.
Unajua mwandishi, wakati mwingine chapesa, wakati mwingine kuna matusi ya hadharani yaache. Kuna matusi ya hadharani. Hivyo wewe utegemea Costa mfunge Simba? Wewe ulivyolala wewe kesho, yani juzi umelala kwamba jana kesho Simba anafungwa na Costa. Yani si umelala juzi, umemkia jana. Kwa hiyo kwa hizi jana Costa anaifunga Simba. Haitokei, hai abadani.
Mbona alisuru naye pale KMC?
Hakusuru naye. Kuna watu mimi ni hivi Derek au mwandishi, nikwambie kitu kimoja. Pindi ambapo Simba wanakwenda kuhitaji matokeo, sawa? Kwanza tuangalie hili swala la waamuzi. Na mimi kilio changu kimekuwa muda mrefu, waamuzi jamani, kwa nini wasipewe meno au frati? Si unaelewa vizuri? Hiki chama cha waamuzi ambacho ndio kina meno, kwa nini kisipewe meno ya kuwahukumu hao waamuzi wake?
Kwa nini sasa?
Kwa sababu hii bodi ya ligi inaona kuna watu wanataka wawe mabingwa, lakini wanasahau kama hao chama cha frati, chama cha waamuzi kinashushiwa heshima yake. Ile ni taaluma. Tungewaachia chama cha waamuzi ndio kiwahukumu hawa. Leo hii Yanga akicheza na Mungu akiharibu, mwamuzi ashushwa daraja. Simba akicheza na mtu fulani karibu, mtu afunga mechi tatu. Nani anaamua kwa sheria zile zile? Umeelewa? Mimi ningependa sana kama frati wapewe meno ili wao ndio wahukumu waamuzi wao. Kwa sababu ndio wanafanya ligi ionekane bora ama ionekane mbovu. Kwa hiyo mtu viwango vyake hafai, ashushwe daraja kupitia wapi? Chama cha waamuzi. Umeelewa? Jana tumeona mechi ya jana. Unamuona kabisa mchezaji mwenyewe anajua mimi niko offside. Anaona kabisa mimi niko offside mchezaji. Lakini unasema twende kama hizi kesi. Twende kama hizi kesi. Hii kati ngoma iende. Unaona? Kwa hiyo unaona kuna watu wameandaliwa ubingwa huu. Na sisi tumeshawaambia kama wanaamua kufanya hivyo, huu ndio kipindi ambacho sisi tunaambiwaga wachawi, sisi tunaambiwaga tunanunua, tunaharibu ligi, sisi tunaamua AJSM ananunua timu za wachezaji sijui. Sasa umefika wakati kama wananunua waamuzi, sisi tunanunua timu zenyewe. Kama wao wanaamua kuamua kununua waamuzi, sisi tunanunua wanani wenyewe.
Mnaonekana mmedhamiria kumbe.
Ndio maana yake.
Sisi kudhamiria kwetu baada ya kuona kwamba mbona kila sisi tunapigia kelele sherehe zifuatwe, watu hawafuati. Na sisi lengo letu kuonesha ubora wa vilabu. Hivi vilabu vingia gharama kubwa sana kusajili. Leo hii Yanga ukiangalia gharama yake kubwa mno. Alafu mwamuzi tu from nowhere aje anaharibu mchezo, eh? Inakuwa inauma sana vichwa. Umeona? Kwa hiyo tuliambiwa maneno mengi sana, na bahati mbaya zaidi kwa naambiwa Yanga akifunga magoli mengi ananunua, akifunga magoli machache Yanga amesha kiwango. Tumefika wakati wa kutetea ubingwa wetu. Yanga akipata sare kasha kiwango, umeelewa? Lakini akifunga goli mengi anaharibu ligi. Sasa sijua Watanzania hawa wana mchezo wa kitu gani? Tunachowaambia Yanga ni sawa na gharika. Utakutana nalo kwa goli tatu basi bahati yako nzuri. Goli tano kwa mtu za kawaida, watu wasitulaumu. Tunakwenda kutetea ubingwa wetu msimu huu, raundi ya mwisho, kwa maana raundi ya pili. Kila ambaye alipata sare, kila ambaye alipata sare kwenye mzunguko wa kwanza, kila, naomba notice hapo, kila ambaye alipata sare kwenye mzunguko wa kwanza tunakwenda kumuuliza hii sare aliipataje?
Kila ambaye Tunakwenda kumuuliza
Kumuuliza hii sare alipata ili ajijue yeye bado mbovu, kwa sababu kama unashangilia sare dhidi ya Yanga wewe una matatizo. Ina maana kama ulipata sare wakati Yanga nyewe mnasema Yanga ilikuwa imeshuka kiwango, hiyo timu ni mbovu.
Yanga hiyo bila Djigui Diarra.
Nisikie vizuri. Kama wewe unashangilia sare na ukasema kwamba Yanga imeshuka kiwango, wewe uliyepata sare ukawa unashangilia, wewe ndio mbovu.
mechi tatu bila Djigui Diarra,
Kwa sababu kama unasema Yanga imeshuka kiwango na wewe umeshapata matokeo, wewe ndio mbovu.
Sio kama mlibebwa.
Na nani?
Hapo kuna mtu unamzungumzia?
Hakuna aliyebebwa. Hakuna aliyebebwa.
Hapo unamzungumzia nani? Majirani
yote, jirani kama yumo anahusika shauri yake. Tunasema kama mwamuzi amepewa sheria, amepewa kanuni za kuongoza mchezo, atafuata kanuni, ataongoza. Yanayoamriwa ndani ya mchezo ni kwamba mwamuzi ameamua hayo. Wewe kutoka nje na maelezo yako mengine, tulifunga ilikuwa goli, wewe una matatizo ya akili, ukapimwe akili yako haiko sawa. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu mwamuzi ndio amepewa pitch, yeye ndiye anasimamia pitch na wachezaji wote, kwamba kinachotokea pale kwa maamuzi yake ndicho sahihi, kwa sababu tumemwamini, tumempa kazi ya kufanya vile.
Bwana, kesi ya Damaro imefikia tamati bwana hapo jana baada ya watu kuranda pale ma TFF kuzurura takriban wiki nzima. Kesi jana imefikia tamati na bodi ya ligi imetupilia mbali shauri ambalo lilikuwa likifuatiliwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na mchezaji Mohamed Damaro.
Unajua Simba bahati mbaya sana imekosa bahati. Wanasema neno bahati huwa hakuna baya.
Wameamua kwenda kasi.
Lakini Wameamua kwenda waende. Umeelewa? Kama chama cha mpira hapa au bodi ya ligi imekwambia huyu mchezaji halali mali ya Yanga yuko sahihi kucheza, wewe unalalamika kitu gani? Mangapi yamefanyika hapo? Umeelewa? Tumeona kina Kibu Denis hapa, tumeyaona mengi, tuliyaona, hana ya kumbuka. Ninachowaambia wasitoke kwenye reli. Hatuna muda kutoka kwenye reli na shoti ndogo ndogo kama hizo. Hatuna muda wa kutolewa kwenye reli na shoti ndogo ndogo kama hizo. Umeelewa?
Zimeshakuwa shoti tena.
Ni ndogo. Wanafikiri sisi hatuamaki huko. Sisi tupo huko. Sisi tupo kwa ajili ya kutengeneza ubingwa, tutetea ubingwa nchi hii. Umeelewa? Ndio sifa yetu sisi. Wao wanataka kesi waende kasi, shauri zao waende kesi, waende huko wakashtaki. Hapa muda ule uliobakia ni muda wa kutetea ubingwa. Kila mmoja aonyeshe uwezo wake kipindi hichi. Aliyepata sare ajiulize kwa nini alipata sare kwa Yanga, aliyefungwa ajiulize kwa nini alifungwa na Yanga. Huu muda siku hatuna mchezo, tunahitaji kutetea kombe letu.
Nawaambia nini Tanzania Prison hapo kesho?
Tena pia tunawaambia kitu moja, ndugu yangu Nsajigwa, tunamheshimu sana, ni mwana Yanga mwenzetu, lakini ana cheo, yeye ni mwalimu.
Nsajigwa ni?
Ni mwanachama mwenzetu wa Yanga Afrika, lakini ana cheo cha ualimu ambaye amepewa dhamana, asije akabebeshwa lawama kwa siku ya kesho. Tunaamini atapewa lawama kubwa sana siku ya kesho, ila atusamehe.
Mna uhakika mwanachama mwenzenu?
Tunasema hivi, atusamehe. Sisi tunaamini yoyote ambaye mguu wake ama uwezo wake ulipitia ndani ya Yanga Afrika, tunaamini wewe ni mwanachama wa Yanga au ni mshabiki wa Yanga Afrika ama ni mpenzi wa Yanga Afrika, lakini ana cheo cha ualimu. Timu aliyopewa ana kazi ya kushindana na mwajiri wake wa zamani. Kwa hiyo tunachomwambia, tumwomba radhi, yatakotokea kesho mapema pale KMC, yatakotokea anyamaze kimya.
Hata kama ikitoka sare.
Hakuna sare, kijola wala baibui. Tunachomwambia hivyo maana yake ni nini? Tunahitaji pointi tatu kwenda kutetea ubingwa wetu. Hatuwezi kutetea ubingwa wetu kwa sare au kijola ama baibui, hatuhitaji. Tunachohitaji pointi tatu, na yeye Nsajigwa na timu yake kama cheki la ufundi ndio ameshikia pointi tatu za kesho. Kwa hiyo tuna imani na ule upokonya kwa ajili ya kulinda na kutetea heshima na hadhi ya Yanga Afrika.
Hatuombei mabaya, mara baba mkalala mkaamka mechi sare.
Hivi ngumi la roho Gumi la shingo, gumi la tumbo, teke la mguu. Umeelewa? Iwe isiwe, tunahitaji pointi tatu. Na hii benchi la ufundi wakaelewe. Wana Yanga tunahitaji ubingwa. Benchi la ufundi tunawaambia wana Yanga tunahitaji ubingwa. Kama wanahisi kuna maeneo yalikuwa yako loose, wakakaza na tizao. Kama kuna maeneo wanahisi yalikuwa yanachezea mchezo, wakatoe mchezo. Tunahitaji ubingwa wana Yanga kuendelea kufurahi. Sisi heshima yetu ni kufurahi katika nchi hii. Hatuoni mtu mwingine mwenye dhamana ya kufurahi nchi hii zaidi ya Yanga Afrika. Wengine watajifunza kupitia Yanga Afrika. Yanga Afrika atafundisha watu mpira ukoje, uongozi ukoje na ushabiki bora ukoje. Baada ya kupata pointi tatu muhimu.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu, karibu tena next time.